Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, tumekuwa na mfululizo wa matukio mengi sana hapa mjini kwa sasa. Hasa kubwa sasa kabisa ni la yule dada aliyegeuzwa ng'ombe Salama. Wa pili akaja amegeuzwa ng'ombe Wifi Latifa. Mambo yamekuwa makubwa mpaka mama yake Salama naye sasa amefika mbali. Tukaona isiwe tabu kwa sababu tumewapatanisha mara kadhaa, imekuwa tabu. Tuje kwa mtaalamu. Mtaalamu anaweza katuelekeza kila kitu tukapata kujua vizuri. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Heshima yako. Kwanza kuna mambo mengi sana yanaendelea kwa sasa, hasa mambo yanayohusu nyinyi wataalamu. Mnavyojisikiaje mnavyokuwa mitandaoni na nyinyi ni watu wa mitandao?
Sisi si watu wa mitandao. Ila kama kuna tatizo au story imetokea, inabidi tu uwepo, hamna jinsi. Ila sio mtu wa mitandaoni.
Wataalamu sasa hivi waganga mmekuwa mnavuma sana, yani mitandaoni ndo nyinyi ni kama mmekuwa wasanii. Mnajisikiaje kupata umaarufu mkubwa sana kwa kipindi hiki, hasa kipindi cha mitandao ambacho tulikuwa tutegemei muwe sana?
Mimi siko mitandaoni.
Ndio.
Na umaarufu wangu mimi hautoki mitandaoni.
Ndio.
Mimi nafanya kazi yangu.
Ndio. Ndio maana sasa tunaona mambo haya yamefikia, lakini kuna jambo moja la sasa linaendelea. Kuna kaka mara kwanza aligeuzwa ng'ombe, sasa hivi kuna dada amegeuzwa ng'ombe anaitwa Salama. Labda umeshasikia haya matukio ya kugeuza watu ng'ombe,
Nimeshasikia.
na labda wewe unayajuaje haya? Ni mambo yanayojulikana kwa nyinyi wataalamu au ni mara ya kwanza?
Hayo mambo sio mara ya kwanza.
Ndio.
Nalifahamu hilo swala.
Ndio. Na kuhusu huu utaalamu wa kumgeuza mtu awe na kwato za ng'ombe, labda wewe unauongeleaje kwanza kabla hatujafika kwa wahusika wenyewe? Wewe huu utaalamu unauongeleaje?
Yaani kivipi sijaelewa.
Hii ya kuwageuza watu ng'ombe, wewe unaongeleaje kwamba unalijua, hulijui, unajua jinsi ya kugeuza, hujui?
Mimi nalijua, naweza nikafanya mtu akageuka ng'ombe, lakini nikalipindua vile vile inawezekana.
Kwamba kuna dawa huwa mnatoa au huwa mnawaroga wale watu wenyewe, au ni nini kinachofanyikaga mpaka mtu anabadilika anakuwa na kwato?
Mimi hizo dawa ninazo, lakini mtu anapokuja kuhitaji ndo nampatia.
Na hasa huwa kunakuwa na masharti gani? Labda mtu awe na nini ili apewe hiyo dawa? Ni kwamba mtu yote anaweza akaja hapa akasema naomba dawa na ukampa?
Sasa mtu si anakuja kwa sababu ya tiba. Kwa mfano anakuja, kwa mfano kama hilo tukio mimi limenitokea hapa.
Ndio.
Mtu kaja kataka dawa kuwa kuna mtu anatembea na mume wake.
Ndio.
Kwa hiyo walivyo tukaelewana, nikamwambia gharama zangu, nikampa dawa.
Na masharti makubwa huwa ni nini kwa ajili ya kutumia hizo dawa? Labda unaruhusiwa kutumia kwenye hiki, labda uruhusiwi kwenye hiki, labda kwamba mimi nikiwa na chuki tu na mtu naweza nikaja nikaomba hiyo dawa na ukanipa nikaenda kumgeuza ng'ombe.
Hapana, mimi nina vipimo vyangu.
Kikubwa unachoangalia ni nini kabla hujanipa dawa ya kumgeuza mtu mwingine awe ng'ombe?
Naangalia kweli umeonewa au kweli jambo umefanyiwa.
Kama inatokea tu labda nina chuki namuonea jirani yangu wivu, nataka naye ageuke ng'ombe, hii inakuwaje nikija kwako?
Mimi sifanyi.
Ni kwa nini? Kwamba nyinyi, mimi nakuja na pesa nyingi ambazo wewe unaona za maana, huwezi kunifanyia,
Mimi siwezi kufanya kwa sababu hii kazi mimi naifanya kama natumikia tu binadamu. Kwa hiyo siwafanyi kwa kumkomoa mtu.
lakini biashara.
Biashara lakini si ndo naendana na ukweli, yani jinsi nilivyotumwa kuifanya hii kazi ndo ninavyoifanya, lakini sifanyi kwa sababu ya tamaa.
Okay, unaifanya jinsi ulivyotumwa, kwamba kuna masharti fulani wewe huruhusiwi kufanya hata kama mtu ana pesa, kwamba fulani mimi namchukia na nina pesa kiasi hiki, naomba mfanyie dawa awe ng'ombe. Kuna masharti yake kwamba hairuhusiwi kwako,
Hapo.
kwamba unaweza ukapata madhara yapi iwapo utaamua kufanya hivyo.
Naweza nikateseka labda nikaumwa kama nafanya vibaya. Sitakiwi nitumie kinyume uganga wangu, natakiwa nisaidie watu.
Hivi huwa kuna tofauti gani kati ya mganga na mchawi?
Tofauti ipo kubwa sana.
Nini?
Mganga anasaidia watu, kuwaponya watu, mchawi anaroga, anaumiza watu, anaua. Tofauti ipo kubwa sana.
Sawa, sasa tuje kwenye tukio la leo. Tukio lililotuleta hapa ni tukio la Salama, huyu mwanamke aliyetembea na mume wa mtu, baadaye akageuzwa kuwa ng'ombe.
Kwanza hii ilikuwaje kuwaje mpaka ukakubali kutoa dawa? Labda tuelezee huyo mtu alikujaje na ukakubali kumpa dawa.
Huyo mtu
Ndio.
hakuja moja kwa moja.
Kwako.
Alikuja na mtu ambaye ni mganga.
Naye ni mganga.
Ehe, akaja hapa akanielezea, bwana kuna tatizo, kwa sababu zile dawa mimi ndo ninazo.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo ikabidi nimpatie kutokana na maelezo walionipa, na mimi mwenyewe nikaangalia kwenye kupitia utaalamu wangu nikawapatia ili kutoa onyo tu kwa watu wenye tabia kama hizo.
Ndio. Yaani kwamba lengo la ile dawa ilikuwa ni kutoa tu onyo. Kwa nini ilikuwa ni katika tu kutoa onyo?
Kwa sababu naona haya matatizo yameenea sana. Umeona eh? Watu wanachukuliana wanaume, wanavunjiana ndoa.
Okay.
Kwao naona kama jamii inavurugika. Kwao nimetoa onyo ili liswala labda linaweza likabadilika.
Sawa. Umetoa onyo, labda hili swala linaweza likabadilika. Lakini kitu kingine, lile onyo Salama kashalipata na sasa hivi kashageuka ng'ombe. Inakuwa ngumu yeye kurudi kawaida. Ni kwa nini sasa inakuwa hivi? Kwa nini mbona mpaka leo bado hajarudi na mtu analia?
Hamna ugumu. Ila yeye anatakiwa wafuate wale watu waliowakosea. Akishawafuata wakirudi kwangu mimi namgeuza.
Wakielewana na wale waliomloga.
Wakielewana na wale waliomloga, mimi nakuja natoa dawa, nayo dawa ya kugeuza.
Na itachukua muda gani labda baada ya yeye kuja hapa kurudi katika hali ya kawaida?
Haichukui muda. Navyoifanya pale pale.
Na haya mambo unafanyia hapa hapa au labda kuna sehemu nyingine unafanyia?
Hapa hapa ndo kilinge changu. Na watu wanakuja hapa hapa wananikuta hapa hapa.
Ni jambo kweli linawezekana kweli la binadamu ageuke kuwa ng'ombe? Unaona tumeona tumefanyiwa kama kiini macho kama nini, hatuelewi. Ni kweli hili jambo linawezekana?
Hili jambo ni kweli na mimi nafanya. Hata wewe ukiwa na kazi yako nipe, utahakikisha, utaamini.
Ila tu sharti ndio lazima niwe nimeonewa.
Lazima uwe muonewa.
Sio kwamba mimi namuonea mtu.
Sifanyi kinyume cha hivyo.
Okay, sawa. Lililopo ni kwamba Salama na wazazi wake wameenda kuomba msamaha kwa wale waliowageuza ng'ombe, walioenda kuwaloga. Wale wanahitaji kiasi kikubwa sana cha pesa. Na mpaka sasa inafikia milioni 5. Mwanzo walisema wanataka milioni 2. Hii ikoje? Na wale watu wanalalamika kwamba hawana hela, akina Salama wanalalamika hawana hela ila wanateseka.
Sasa hapo wao ndo wanafanya kinyume. Na hao sasa ni wanatamaa.
Okay.
Ehe, kama itawezekana mimi naweza nikamsaidia bila hata wao kama imeshindikana, kwa sababu kama wao wanakataa ina maana wao ni matapeli tu.
Wao wanachodai kwamba wale watu walileta dharau, na kitu kingine wanachoshikilia ni kwamba kwako wametumia gharama nyingi sana, ndio maana imekuwa hivyo, na wao ndio maana wanataka gharama nyingi.
Mimi hawajatumia gharama nyingi kwangu.
Inachukua labda kama shingapi hivi kufanya lile tukio walilofanya wao?
Sasa hiyo ni siri sasa ya kazi yangu.
Lakini inafika milioni?
Haifiki. Haifiki milioni wala hata kwenye labda laki, 50,000 nafanya.
Sasa kama umefanya kwa gharama hizo, inakuwaje wao wanadai pesa nyingi kwa kiasi hicho? Na labda unaweza kaongeleaje hili swala?
Hili swala, unajua waganga tuko tofauti. Kwa mfano kama huyo mganga alokuja hapa akachukua dawa, inaonekana yeye dawa hizo hana.
Okay.
Kwa hiyo anaishi kiujanja ujanja, ni tapeli tu. Kwa hata hivyo yeye huyo huyo ana lengo labda la utapeli. Anataka ale pale pesa.
Ah, ni sawa. Kwa hiyo inawezekana ni kweli yeye kaenda kuwapiga hela nyingi.
Kawapiga hela nyingi, ni utapeli. Na dawa hana sasa. Yaani hana dawa ya kumgeuza mtu ng'ombe, hana dawa ya kugeuza akawa mtu akarudi hali yake ya kawaida.
Oh. Kwa hiyo sasa anategemea hao watu ikitokea kweli wamelipa, atafanyaje kuzipata hizo dawa?
Sasa sijajua kwa sababu itakuwa nje, yani nyuma ya panzia. Kwa jinsi atavyokuja kwangu. Mimi nitakuwa sifahamu kama ameshachukua hela kule.
Kwamba amechukua hela nyingi.
Ehe, nyingi. Atachonipa mimi cha kwangu ndo nitachofanya.
Ah, yani yeye anategemea kwamba yeye ni kama sasa amekuwa dalali, ni mganga dalali.
Ehe, hivyo hivyo ni dalali. Kwa sababu yeye atavochukua pesa kule tena sitakuwa nyuma yangu, mimi sipo, sijui chochote. Ehe, lakini mimi nitavoletewa Mimi ninatengeneza dawa kwa sababu sipendi watu wateseke, ila natoa onyo.
Na yeye sasa atajisifu hapo kwamba mimi ndio mganga, mimi ndio nimeroga, wewe amekuwa ng'ombe na mimi nimerudi kawaida. Hii kwako haikuharibii picha?
Hiyo inaharibu, lakini sasa design hiyo wapo wengi sana. Hata sijui hata ninasemaje. Ila tu wenyewe au wagonjwa wenyewe wanani wawe makini tu, kwa sababu haiwezekani wewe unaenda kwa mganga alafu yule mganga anatoka tena anakupeleka kwa mganga mwingine. Wewe hapo hujaona kama unatapeliwa?
Oh, ndio kinachofanyika. Sawa. Sasa labda huyu mganga nini ambacho unaweza kumwambia huyu ambaye anawafanyia hivyo wenzake, kwa sababu sio kwamba ni mmoja, wapo waganga wengi wamekuwa wakigeuza ng'ombe, sijui labda wana dawa tofauti au dawa zote wanazitoa kwako.
Hapana, dawa zote wanazitoa kwangu. Wengi sana wamekuja kuchukua hizo dawa.
Sasa wao wamekuwa wakiwapiga hela watu huko mitaani, labda wao unawapa onyo gani sasa?
Nawaambia tu waachane na hizo tapeli, kama hawawezi kazi ya uganga waache, kwa sababu wanaharibu kazi zingine za ukweli. Umeona? Kwa sababu hiyo wamekuja wamechukua. Umeona eh? Sasa wanakuja wanawatajia watu pesa nyingi kiasi cha kwamba mtu anashindwa hata kumrudisha kwenye hali yake ya kawaida. Anatesa watu, kwa nini watese watu?
Kwa hiyo lengo lako sio kutesa maana yake.
Lengo langu mimi sio kutesa. Lengo langu mimi ni kutoa onyo kwenye tabia hizo.
Wale wameshakiri kwamba jamani, tumekosa, ni kweli tumekosea, tutarudia tena, na bado hawarudishwi kuwa kawaida katika hali yao ya mwanzo. Labda wale sasa tunawaambiaje wale?
Wale tunachowaambia au waganga waache utapeli. Umeona? Waache utapeli. Kama hawawezi kazi waache kazi, kwa sababu kila mtu anatumia kazi yake kwa mizimu yake.
Sawa,
Kama wanachukua dawa kwangu mimi hawezi kuniharibia. Umeona? Kama wanachukua dawa kwangu alafu wanaenda kutumia tofauti, mimi naweza nikawafanyia chochote kibaya wakazurika.
Na utawafanya ng'ombe au wenyewe?
Na uwezo huo. Uwezo huo nao wa kumgeuza ng'ombe naweza.
Okay, haya yamekuwa yanatokea lakini inakuwa upande wa kwato tu labda na mkia. Kwa nini hatujaona inafika upande wa kichwani tumuone kabisa kichwa inakuwa ng'ombe? Ni nini huwa mnaamua iwe hivyo?
Inawezekana. Inawezekana mtu kambadilisha akawa ng'ombe kabisa, inawezekana.
Akawa ng'ombe kabisa.
Kabisa anakuwa ng'ombe kabisa. Lakini sasa kwa sababu